Isipokuwa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, na pia nataka kushukuru watu wa Tana River na viongozi wa Tana River kwa kusimama na mimi. Nyinyi jamii ya Orma, nataka kuwapatia mfano. Mheshimiwa Yakub Adow, kuja hapa my brother. Nataka kuwapatia mfano. Sisi Bura constituency tulikuwa wa candidates 10. Sasa mwanamke nilikuwa peke yangu, lakini Mheshimiwa Yakub Adow ndio alishinda. Kwenda kotini. Nilikubali ushindi na nikasheki mkono na yeye nikamwambia my brother, let's move on. Na mimi leo nimesema hivyo, nikataja nikamtoa Mheshimiwa Yakub Adow kwa sababu moja. Yakub Adow si mchoyo. Yakub Adow haogopi uongozi. Yakub Adow ameweza State House kumwambia Rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi mheshimiwa tena sijapata kitu na kuomba CS tie Bura. Na leo nikakuwa recognized. Asante sana my brother, tutasaidiana. Lakini isani wallo amo wachani himpo, napatia himpo moja. Himpo moja nitakuwapatia. Nataka kuambia akdansa wolola. Sasa akdansa wa upanga abebe, wa mkuki abebe, dumnuti wale wakando tumekaa akamilra. Wa hadha, salamu alaikum. Kwa hayo nilikuwa nataka kuwapatia ujumbe sana. Ati sijui maisha yamepanda, sijui nini. Watu walipora pesa kusudi ndio sabotage government of UDA, government of William Samoei Ruto. Hakuna vile utachaguliwa leo na leo leo uteremshe bei ya unga, leo leo sijui watoto waende shule bure. Walikuwa wamejua, they knew what they were doing, ndio wakaficha pesa, ndio sasa waanze kumislead people. Mimi nataka kuambia watu wa Tana River, wale wanaandamana, nendeni kwao Kisumu mkaone my flyover vile yamejaa. Tana River, angalia barabara yetu hapa.
Angalia ukame.
Lakini najua baadhi yenu mtadanganywa, mwambie twendeni Nairobi tukaandamane. Please nawaomba msiondoe mguu wenu. Mtu akija kuambia twende tukaandamane, mwambie barabara yangu nataka lami.
Ndio.
Sasa mwambie barabara yangu nataka Lami.
lami.
Twende tukaandamane, mwambie sina stima. Niletee stima. Si wewe unasupport mtu, mnamsupport Raila, barabara ndio anapewa. Mnaandamana, yeye ndio anaitwa kwa round table, anabembelezwa, anapatiwa kitu hambu ya wanyiwi.
Ndio.
Yeye ndio anafaidi?
Faidi.
Yeye ndio anafaidi. Sasa mimi nataka kumshukuru rais wangu, rais wa nguvu, rais wa maana, rais mpenda watu wake, rais mcha Mungu kwa kunipatia nafasi hii. Tangu lini katika historia mwanamke wa Kilwana akaweza kuwa naibu wa waziri? Ingewezekana kweli? Na hali baadhi yenu wamesema sisi tumepatia kura 200, lakini amenitambua na hizo kura 200 amepatia CAS. Mungu atamjalia amuongeze na jamii yake na watoto wake hawatakosa hata siku moja, hatapungukiwa inshallah. Na mimi naomba amani, amani, amani. Sawa sawa. Lakini nyinyi Isan Karma akdansa walola.